Salimu ameyasema hayo wakati wa kikao cha baraza la madiwani cha kupitisha mapendekezo ya rasimu ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023 na kusema wanafunzi wote lazima waripoti shule walizopangiwa, huku wakiungwa mkono na mbunge wa jimbo la Itilima Njalu Silanga.
Niseme ombi la kusamehe mzazi yoyote ambaye hajapeleka mtoto shuleni, yaani hilo halina mjadala. Mzazi hajapeleka mtoto shule, tutamtafuta, tutamkamata, tutamweka ndani anyway.
Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imetoa fedha nyingi kwa ajili ya elimu. Waheshimiwa madiwani, viongozi wenzetu mlioko huko, watendaji, ni aibu sana watoto wasiende shule. Waombe sana ndugu viongozi wenzangu, waheshimiwa diwani pamoja na wataalamu, tushirikishe kwenye maeneo yale, na kuna kamati za wazazi zifanye kazi, tuanze nazo zifanye kazi ya kuhakikisha kwamba watoto wote wanakwenda shule,
Mapendekezo ya rasimu ya bajeti yakatolewa na mkuu wa division ya mipango na uratibu wilaya ya Itilima Davis Sinyanya.
Bajeti yetu inayoombwa kwa sasa kwa mwaka 22/23 ni bilioni 32.16, ambao mishahara bilioni 17.9, mapato ya ndani bilioni 1.6 na bilioni 11.4 ni ruzuku ya serikali kuu kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Baadhi ya madiwani wakatoa maoni yao kuhusiana na rasimu ya bajeti, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Itilima Elizabeth Gumbo akipokea marekebisho.
kwamba sisi kwenye maendeleo tunahitaji asilimia 40, na hiyo asilimia 40 10 isitoke kwenye asilimia 40, kwa sababu uzoefu unatuelekeza hizo hela tunazikopesha zinazunguka kurudi humo ndani, sisi hatuko nazo, lakini zinavutwa kwenye hiyo, tunabaki na 30. Kwa hiyo tayari pale nako ni changamoto.
Nilishauri kwamba zile kamati kuu mbili, kamati ya uchumi na kamati ya elimu, zipewe angalau mara mbili kwa mwaka ziweze kuwa zinaenda kukagua miradi hiyo ili kuwe na ufanisi zaidi.
Pamoja na ushauri ambao umetolewa hapa na maelekezo yote ambayo yametolewa hapa. Niahidi kwa niaba ya wenzangu kwamba tunakwenda kuyatekeleza yote, ni kwa ajili ya kuweka sawa bajeti yetu na kuweza kuleta maendeleo katika wilaya yetu.